Gerald Reaven aliandika kitabu kinaitwa Syndrome X, the Silent Killer. Syndrome X, muuaji wa kimya kimya. Syndrome X alikuwa anamaanisha maafa yanayotokana na ulaji wa vyakula vya wanga na sukari kupindukia. Maafa yapi hayo? Kitambi, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, magonjwa ya moyo, pumu, gauti, arthritis na mengine mengi yanayofanana na hayo. Kwa hiyo alisema kwamba anashangaa kwa nini magonjwa ya lishe yana madaktari tofauti katika ubobevu. There is super specialization, wakati kisababishi chake ni kimoja, hyperinsulinemia. Mimi nilipokuwa nafundishwa tangu nadhani madarasa ya chini kabisa, nilipokuwa nafundishwa sayansi, niliambiwa mwili wa binadamu umegawanyika katika idara, katika systems. Kuna mfumo wa upumuaji, kuna mfumo wa fahamu, kuna mfumo wa mifupa, kuna mfumo wa nerves, unaelewa? Kuna mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kuna mfumo wa uzazi. Kwa hiyo kila mfumo una daktari wake bingwa. Sasa huyu Gerald Reaven anasema anashangaa kwamba ugonjwa wa kisukari unakuwa na daktari wake bingwa. Anashangaa ugonjwa wa moyo unakuwa na daktari wake bingwa. Anashangaa upungufu wa nguvu za kiume unakuwa na daktari wake bingwa. Wakati magonjwa haya yanahusiana, kisababishi chake cha moja kwa moja ni sawa, yalitakiwa yawe na daktari mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kisababishi chake kikubwa ni hyperinsulinemia. Tutaona kule vitu gani vinavyochochea mwili wako ulemewe na kiwango cha homoni ya insulin ambayo haitakiwi iwepo kwenye damu kama tulivyojifunza muda uliopita. Huyo ni Bwana Gerald Reaven. Sasa huyu ni Bwana Gerald Reaven. Ukisoma kitabu chake anaeleza kwa kina na kwa kunung'unika jinsi gani watu wanapiga teke nadharia ya kwamba vyakula tunavyokula, mwenendo tunaoishi nao unatupelekea vichocheo vya mwili kutoka kwenye muhimili wake, na matokeo yake binadamu tunalemewa na magonjwa. Kwa hiyo kinachotunenepesha sio karori, kinachotunenepesha ni ubora wa karori, sio wingi wa chakula. Tutaona. Kwa hiyo kuna mienendo mibovu inayotufanya homoni zetu zisitoke kwenye muhimili wake, lakini watu wengi hawajawekeza kuona athari za hizi homoni katika mwili wa binadamu. Nadhani endocrinologist wengi ndio wanaotuambia ukweli, pathologist wengi ndio wanaotuambia ukweli, kwa sababu ndio watu ambao wanaona kiuhalisia, na ndio maana wanatuandikia vitabu. Si watu hao ni watu wakubwa duniani. Kwa nini anaandika vitabu? Kwa nini anaspendi muda wake kuandika kitabu kama hiki? Sidhani wanakuwa wanasononeka kwa sababu ya mgongano wa maslahi, lakini anaamua kuandika kitabu akiwa amedhamiria kukukomboa wewe kwa kujitoa mwanga yeye mwenyewe. Ni kitabu kizuri, unaweza ukakisoma na kipo, unaweza ukakisoma kitabu cha Bwana Gerald Reaven. Kuna mwasisi mwingine ambaye I say huyu ni mwasisi mkubwa sana hapa duniani, anaitwa William Osler, the father of modern medicine, the father of modern medicine. Ndio maana wanasema hawa watu sio wa kupuuzia. Hawa watu sio wa kupuuzia. Tunamuenzi leo hii kama the father, baba wa modern medicine. Anasema hivi, ameandika kitabu chake kinaitwa The Principles and the Practice of Medicine. Kitabu hiki kinapatikana The Principles and the Practice of Medicine. Kitabu hiki kilikuwa designed for the use of medical practitioners and the students of medicine. Kilikuwa designed kitumike kwa medical students pamoja na medical practitioners. Kilitoka mwaka 1921. Kitabu hiki kinaitwa The Principles and the Practice of Medicine. Ukisoma chapter zake, hiki kitabu kina magonjwa mengi. Hebu funua chapters around kama chapters ya 400. Ukisoma kwa kina, chapter 433 kuanzia hapo, ukisoma kwa kina hiki kitabu Unaweza ukadondosha chozi, utaona jinsi gani kisukari kilitibiwa kabla ya ugunduzi wa homoni ya insulin mwaka 1900 something. Before that time, madaktari bingwa, kulikuwa hakuna dawa yoyote ya kisukari. Walitibu vipi ugonjwa wa kisukari? Hiki kitabu kinaeleza straightforward ushauri uliotumika na madaktari kama akina William Osler. Mwandishi wa hiki kitabu anasema hivi: obesity, diabetes and its treatment. This guy William Osler, he insisted that fat foods were the crucial because they increased satiety and so decreased fat accumulation. Ukurasa wa 433. Kwamba fat foods were crucial because this fat food they decreased satiety and so decreased fat accumulation. Nani leo hii ambaye anaweza akala kupindukia parachichi? Nani leo hii ambaye anaweza akala kupindukia yai? Kwa sababu ukiving'ang'aniza kula vinakata njaa, ukilazimisha vinakata hamu ya kula, ukilazimisha vinaanza kusikia kichefuchefu, you will vomit on the spot. Lakini tenga chapati zako pale, utakula hata bunda 4, hautasikia kichefuchefu hata siku moja. This means that vyakula vya wanga na sukari vinafanya nini? Vina promote hunger, vinaongeza njaa, vinakufanya wewe usikate kiu ya njaa. Unakuwa unakula unakula bila kutosheka. Tumbo likijaa tu ndo utasikia oh, tumbo limejaa. Likiachia tu kidogo, you need to eat again because havikati njaa. Kwa hiyo wao walikuwa, they believed that fat foods were crucial because they decrease satiety and decrease fat accumulation. Leo hii tunasema vyakula vya mafuta vinanenepesha. These guys, they are talking the truth. Fat accumulation zinakata njaa, zinapunguza mlundikano wa mafuta mwilini mwako. Lakini leo hii unaambiwa yai linanenepesha, nyama ndio imekuwa ikilaumiwa kila siku, mayai yamekuwa kila, parachichi linalaumiwa, nazi inalaumiwa, lakini chapati hailaumiwi, mandazi hayalaumiwi, soda hailaumiwi. Kwa nini hailaumiwi? Kwa nini hailaumiwi? Mikate hailaumiwi. Lakini hivi ndivyo vinavyolaumiwa. Lakini zamani vilisemekanaje? They defined obesity. This guy, let's say this William Osler, alidefine obesity, diabetes, hypertension as diseases of carbohydrate and sugar intolerance. These are the diseases of carbohydrates and sugar intolerance. Yani ni magonjwa yanayosababishwa na mwili kutostahimili vyakula vya wanga na sukari anymore. Tunaposema huyu mtu ana kisukari, maana yake sukari imemlemea, sukari imeambaa kwenye damu yake. Ukimpa tena ni sawa kama mimi glasi yangu hii imejaa maji, halafu niendelee kumimina, lazima maji yatamwagikia kwenye meza yangu hapa pote. Kwa hiyo huyu mtu, na huwa anashangaa sana, anasema kwamba kisukari hakisababishwi na kula sukari. Hey, hata mimi bibi yangu alikuwa akitoka kazini, mimi nilikuwa naishi tu na bibi yangu, ndio alikuwa ananilea. Akitoka kazini ananiambia, mjukuu wangu, umeivisha nini huko? Namwambia nimeivisha labda kama ni dagaa na nini. Ah, mjukuu wangu, sasa mbona unaweka mafuta mengi hivi, utaniua na pressure. Utaniua na pressure. Sasa nikimwambia bibi, kwani nikiramba sukari naweza nikapata pressure? Au naweza nikapata kisukari? Ananiambia Ukilamba sukari mjukuu wangu, sukari hii ya mezani haileti kisukari, lakini mafuta haya yanaleta kisukari. Ndivyo bibi naye alikuwa amepotoka. Sasa hivi huwa nilipoenda kumwelimisha nikamwambia bibi, nakutoa kwenye kilo zile, nataka nikushushe kilo zako. Kilo 87 sasa hivi yuko kilo 60, kilo 89 sasa hivi yuko kilo 65. Baada ya kufata sayansi ya mapishi. Sababu gani? Alipotoka. Sababu. Kwa hiyo tunaangalia kwamba zamani magonjwa kama kisukari, kitambi ni magonjwa ambayo yalikuwa yanatafsiriwa ni magonjwa mwili wako umeshindwa kuendelea kustahimili vyakula vya wanga na sukari. Umetema sukari, mwili unahitaji kupumzishwa. Leo utaambiwa sukari ni ugonjwa gani?
Sukari ni ugonjwa ambapo sukari ikiwa 11 point ngapi? Sukari ni ugonjwa gani? Sukari ikiwa 10 na ngapi? Hatutaki kusema hivyo, twende moja kwa moja. Sukari ni ugonjwa unaosababishwa na mwili kutoendelea kustahimili vyakula vya wanga na sukari. Straightforward, tunamjua adui na ukimwepuka, oh, you get relief, dozi inapungua kwa sababu umemjua adui yako. Okay. Sasa nani anayetuuguza? Nani anayetuuguza? Mwongozo wa lishe ulitoka mwaka 1977 na kuanza kutumika mwaka 1980. Mwongozo wa lishe huo ulitoka mwaka 1977 lakini ukaanza kutumika mwaka 1980, yani ukawa strict kabisa. Na mwongozo huu ulitengenezwa na Amerika. Baada ya hapo mwongozo huu ndio tunaotumia mataifa yote, mwongozo wa lishe, na kila baada ya miaka 5 mwongozo wa lishe unaboreshwa. Je, kabla ya mwaka 1977 kulikuwa na mwongozo wa lishe wowote ambao ulikuwa unawasaidia watu kula katika mpangilio? Kulikuwa hakuna mwongozo wa lishe wowote kabla ya mwaka 1977. Kwa hiyo mwongozo wa lishe ulikuwa coined, ulikuwa formulated mwaka 1977, lakini harakati zake zilianza kuanzia mwaka 1950. Kwa hiyo mwongozo wa lishe ulipotoka, je, kabla hapo kulikuwa na mwongozo? Kulikuwa hakuna mwongozo. Tulikuwa tunakula kwa kusikiliza biolojia ya miili yetu.